Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima katika upande wa netball. Niko na mwalimu hapa. Mwalimu atanijuza ni nini kilichotokea. Mwalimu, habari yako?
Salama, kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Mwalimu AHMED MOHAMMED, Nyerere Sekondari.
Ni mwalimu wa shule gani? Huu mchezo ulikuwa ni dhidi ya nani?
Mchezo huu ulikuwa ni kombaini ya Handeni na Kilindi dhidi ya kombaini ya Korogwe mji na Korogwe vijijini.
Safi kabisa. Pamoja na Lushoto nimesikia hicho kitu.
Na Lushoto, yes, na Lushoto.
Bumbuli huko halmashauri zote.
Bumbuli pia walikuwepo, wote walikuwepo, lakini waliochaguliwa best ndio wametengeneza timu moja, na best wa Kilindi na Handeni wametengeneza timu moja. Tumecheza kupata timu ya Umiseta.
Kwa maana hiyo katika kikosi hicho ukakabidhiwa wewe.
Mimi ndio nilikuwa kama msimamizi.
Kama kimefungwa ni wewe.
Ni mimi, yes, nakubali.
Matokeo ni vipi?
Matokeo sijayajua, lakini wametuzidi nafikiri range ya moja au mbili.
Pole mwalimu.
Ndo mpira, ndo netball, michezo ndivyo ilivyo.
Unawaambiaje ambao wanakutazama hivi sasa? Hususan kwa wanafunzi ambao hawapendi michezo.
Kwanza ni washauri. Kwanza inawezekana hawa wanapenda, lakini nyumbani changamoto za nyumbani, labda wazazi wanawazuia. Wazazi wengine wanadiriki kuwaambia watoto ukicheza utafeli. Mimi nafikiri hakuna ambaye anacheza anafeli, kwa sababu hachezi mpaka saa 4 usiku. Anacheza kuanzia masaa mawili anarudi nyumbani, anaweza akajisomea na kufanya. Kwa hiyo wazazi tuwaruhusu watoto waje wacheze. Watoto wana vipaji. Hapa leo tumeona netball ya hali ya juu sana.
Hali ya hewa pia ilikuwa ngumu.
Na hayo ilikuwa ngumu, lakini hali ya hewa imetunyima burudani.
Watoto kaonesha uwezo.
Kama jua lingekaa vizuri, kusingekuwa na mvua, leo tungelala hapa kwa burudani.
Sawa, asante sana mwalimu, mimi sina mengi ya kuongea.
Nashukuru.
Tukutane mwaka ujao katika UMISETA nyingine ama michezo mingine.
Asante, asante sana. Asante.
Shukrani. Ngoja nimchukue bingwa sasa. Mwana mama huyu, wanawake hao wenyewe wana hatari. Habari yako mwalimu wangu?
Salama, habari za leo?
Namshukuru Mungu. Unaitwa mwalimu nani wewe?
Naitwa Madam FREDITA HAULE toka Kileleni Sekondari Handeni, Handeni mji.
Handeni mji, mjini huyo.
Ndio.
Mwalimu, hongera sana.
Asante, nashukuru.
Umenipigia huyu mwalimu. Mwalimu huwa anaongeaga sana huyu. Mimi namjua.
Renji ndogo tu ya goli mbili, sio kubwa sana.
Vipi hii hali ya hewa?
Hali ya hewa kwa kweli ni mbaya, japo ilikuwa mbaya lakini unaona watoto wanacheza, watoto wana vipaji. Kwa hiyo pamoja na hali ya hewa kwamba ilikuwa mbaya, lakini watoto wamejitahidi, wamecheza vizuri.
Nipe siri ya mafanikio yako mpaka unampiga huyu mwalimu.
Siri ya mafanikio yangu mpaka nampiga mwalimu ni kuwa coach tu watoto vizuri, kuwapa moyo, pia kuwa mobilize na wazazi kwamba waruhusu watoto waje kufanya mazoezi. Ndio siri ya ubingwa kwa kweli, hamna kitu kingine, kwa sababu wazazi wengi wana yani michezo wanachukulia kama vile watoto wakienda michezo watafeli na vitu kama hivyo, lakini namshukuru Mungu wazazi wao nilikuwa nachukua namba zao za simu nazungumza nao, ndio maana tukapata ushindi kama hivi.
Asante sana. Timu yako ni hao waliovaa nyeusi hawa.
Ndio timu yangu.
Naomba waite hapa tuweke mikono kati afu tuibue. Maplayer wote wa madam hapa tuweke mikono kuashiria mchezo ni amani. Wengine wazunguke huku. Wengine wazunguke huku. Tunahesabu mpaka 3. 1 2 3. Oya, Ahmed amekaa bwana. Captain, njoo tuzungumze kidogo. Una kipi cha kuniambia?
Na kuambia kwamba mabinti wenzangu au vijana wenzangu tushiriki michezo, tupende michezo kwa sababu michezo ni afya, michezo ni ajira kwa vijana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nashirikisha wapende sana michezo, tuweze kushiriki mashindano mbalimbali, tuweze ili kupata ajira.
Wewe umeshinda goli ngapi leo?
Mimi nimeshinda goli nyingi japokuwa sizijui, lakini tumewafunga.
Wewe namba ngapi? Mimi netball zero kabisa.
Mimi GD, beki GD.
GD ndo beki. Katika netball ndo GD? Sogeni basi kidogo hapa ni GD ndio.
Beki.
Afu forward anaitwa?
GS au GA?
GS au GA.
Afu hapo lugha za netball mtazamaji. Wewe umecheza namba ngapi?
Nimecheza win attack.
Tuacheni masiala, hii mvua ilikuwa ni kali. Mnaongeleaje hii?
Yaani hii mvua kikweli yani ilikuwa ni kubwa, lakini hii mvua kunyesha na kama imetupa hamasa. Jua lilikuwa kali, japokuwa naona kama mvua ni baraka kwa kweli. Yaani mimi siongelee vibaya.
Imeweza kutupatia pia ushindi mkubwa sana.
Yeah.
Hebu ambieni basi huko Handeni kwamba msisahau kusubscribe Rascol TV.
Msisahau kusubscribe Rascol TV.
Wewe nakubali. Oya, tuondoke babu.